Kwanza niwape pole sana na niwape pongezi vile vile. Pole ni kwa sababu ya maandalizi ambayo mlikuwa mmeyafanya jana kwa mkutano mkubwa katika kata ya Nungu. Maandalizi yote yalifanyika, matangazo yalifanyika, lakini kwa bahati mbaya jeshi la polisi walizuia mkutano ule na walituandikia barua kwamba wamesitisha mikutano ya hadhara pamoja na vikao vya ndani kwa tarehe 6 ambayo ilikuwa jana na tarehe 8 ambayo ni kesho, ambapo mikutano hiyo ilikuwa ifanyike Same mjini. Lakini sisi kwa kuwa Mwenyezi Mungu ametujalia maarifa, tarehe 7 leo si hawajazuia, tuko hapa tunafanya kazi. Ndugu zangu, pia niwape pongezi katika maandalizi makubwa ambayo mmekuwa mkiyafanya usiku na mchana, jasho na damu bila kuchoka, kupita katika vijiji na vitongoji kuandaa wagombea. Kazi hiyo ilikuwa ngumu na ya maumivu, kazi iliyokuwa inahitaji gharama kubwa, lakini mmeifanya kazi hiyo bila kuchoka, kwa wito na weledi,
Bila manung'uniko. Changamoto zimekuwa kubwa na tunazijua. Viongozi ndugu zetu wa Chadema waliokuwa viongozi wamekuwa mstari wa mbele wa kukwamisha kazi za Chadema, lakini kwa sababu chama hiki tangu kinaanzishwa kimeanzishwa katika misingi ya haki, katika misingi ya usawa na katika misingi ya kutetea watu, ambapo misingi yote hiyo ni misingi ya kimungu, bado kazi zinaendelea mbali kuwa na viongozi ambao wanatukwamisha. Watu wamekuwa wakivaa nguo za Chadema mchana na kufanya kazi kubwa za CCM na ACT Wazalendo usiku, lakini bado Mwenyezi Mungu ameendelea kutupambania na kutuimarisha na tumeweza kusimamisha wagombea. Sasa ndugu zangu, mimi niwatie moyo na niwatie moyo sana. Wakati wa Bwana ni wakati sahihi. Hakuna giza lolote litakaloweza kutuzuia wala kutusimamisha tusitekeleze kazi kubwa ya kuiondoa CCM madarakani katika vijiji vyote na vitongoji vyote katika jimbo la Same Mashariki. Mwaka 2019 walifanya uhuni wa kupoka vitongoji na vijiji vyote, wakaweka viongozi ambao hawajatokana na sisi wananchi, viongozi ambao wamekuwa ndio mwiba mkubwa wa kutusababishia matatizo katika jimbo letu la Same Mashariki. Sasa wakati huu imekuwa ni jukumu letu sisi wananchi kuhakikisha tunapata viongozi ambao wanatokana na sisi, na kazi hiyo kubwa mmeifanya na niwapongeze sana. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, kata hii ya Maore imeongozwa na Chadema, na hapa kuna viongozi wa Chadema ambao walikuwa madiwani na wenyeviti wa vijiji wa Chadema. Kwa hiyo wananchi wa Maore wamewahi kuonja ladha ya upinzani na wanaelewa namna viongozi wanaotokana na Chadema wamekuwa wakisimamia sera imara kwa ajili ya kuwaletea maendeleo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi hiyo kubwa inaendelea kufanyika na hapa tumefurahi sana na tunajisikia faraja kwa ujio wako ambao utatuongezea nguvu, ari na morali ya kuendelea kufanya kazi hii ya kuwaletea wananchi mabadiliko. Mwisho, Niwapongeze sana viongozi wote wa chama ambao mmechaguliwa na ambao mmekuwa mkifanya kazi bila kuchoka. Viongozi wa kata ya Maore niwapongeze sana. Viongozi wa jimbo niwapongeze sana. Chance Mwaikambo nikupongeze sana kwa kazi kubwa na nzuri ambayo umekuwa ukifanya. Kumekuwa na jitihada za kujaribu kuisaidia CCM au kuisaidia ACT Wazalendo. Kumekuwa na jitihada za kuisaidia CCM au jitihada za kuisaidia ACT Wazalendo. Lakini niwaambie viongozi wote ambao wamechaguliwa, viongozi wote ambao wamechaguliwa na wanachama wa Chadema na viongozi wote ambao wamepewa jukumu la kusimamia itikadi na sera ya Chadema, ambao wanafanya kazi ovu za CCM na ACT Wazalendo, viongozi wao watachukuliwa hatua, kwa sababu chama hiki kimejengwa katika misingi ya haki inayozingatia sheria, usawa na demokrasia. Kwa hiyo kama hao viongozi wapo na wanafahamika, na kama hawapo hapa mwapelekee ujumbe, watachukuliwa hatua, kwa sababu hatuwezi kuamka Chadema asubuhi alafu tunalala usiku CCM. Jambo hilo haliwezekani na halikubaliki. Lakini ndugu zangu, kuna maandalizi ambayo nilikuwa nimesema tunayafanya kwa ajili ya serikali za mitaa. Maandalizi hayo yanaendelea, na punde dirisha la kampeni litakapofunguliwa tutakuja kwa ajili ya kufika katika vijiji mbalimbali, na nashukuru kwa sababu viongozi wa jimbo tayari wamekwisha kutengeneza timu za kazi. Baada ya kuzungumza mambo hayo machache, niwashukuru sana na niwapongeze sana kwa kufika, na Mwenyezi Mungu awabariki sana na kuwaimarisha. Tutaendelea kuonana na kuendelea kufanya kazi hii mpaka pale tutakaposhinda. Asanteni sana.